Mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2018 majira ya saa 12 za jioni huko maeneo ya Stendi ya Haisi Kilombero hapa katika jiji la Arusha, jambazi moja sugu na hatari sana ambaye alikuwa anatafutwa kwa siku nyingi kutokana na matukio ya uhalifu hapa jijini aliuawa na askari polisi waliokuwa doria kufuatia taarifa za mwananchi kwamba jambazi huyo ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Riziki yuko maeneo ya hapo Stendi ya Haisi Kilombero na kwamba alikuwa anajiandaa kwenda kufanya uporaji mwingine wa kutumia silaha, na muda huo alikuwa akiwasubiri wenzake wengine wawili ili waungane kwenda kufanya tukio hilo la ujambazi. Askari wetu mahiri walifika hadi eneo la tukio kwa haraka kufuatia taarifa hizo, na mara baada ya jambazi huyo kuona askari wakifika pale, alianza kufyatua risasi ovyo akiwalenga wale askari, na moja kati ya risasi hiyo ilimpata mpita njia ambaye anaitwa Halima Salum mwenye umri wa miaka 20 na kumjeruhi yule mpita njia sehemu ya mguu wa kulia, na kwa sasa hivi huyu mpita njia anaendelea na matibabu pale Mount Meru na hali yake inaendelea vizuri. Lakini katika purukushani hizo za kurushiana risasi, askari wetu mahiri waliweza kumjeruhi jambazi yule sehemu ya juu ya tumbo lake, na baada ya kutoka damu nyingi alifariki dunia akiwa njiani akipelekwa hospitali ya Mount Meru hapa mkoa wa Arusha. Na katika tukio jingine huko wilaya ya Arumeru jana tarehe 4 mwezi wa 6 saa 1 jioni eneo la Ngarasero kata Usa River kuliokotwa mwili wa mtu mmoja jinsia ya kiume mwenye umri kati ya miaka 20 hadi 30 pembezoni mwa barabara, na alikuwa muda ameshafariki. Sasa hivi tunaendelea kufanya uchunguzi kujua nini hasa chanzo cha kifo hicho. Tunapenda kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwamba waendelee kutupa taarifa kama ambavyo wameweza kutupatia tukaweza kumpata huyo jambazi. Kwa taarifa zote za uhalifu tunazifanyia kazi na kwa usiri mkubwa kabisa. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao anaendelea kutupa na mpaka sasa hivi jiji letu litaendelea kuwa shwari shwari tena. Na vile vile kwa wote ambao wanania kuja kufanya uhalifu, napenda kuambia kwamba hakuna nafasi hiyo, na endapo watathubutu kuingia, basi nawahakikishia kwamba hakuna mhalifu yote atakayetoka salama.